Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Scholastica Peter mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Bugwandege, kata ya Ibinzamata, manispaa ya Shinyanga, amewajeruhi watoto wake wawili kwa kuwachoma moto katika mikono kwa kile alichokidai kuwa alikuwa akiwaonya mara baada ya kukomba mboga. Habari zaidi zinasema kwamba mama huyo amekiri kuwa amewachoma moto watoto hao, akisema alifanya hivyo kama hatua ya kuwaonya kwa sababu wana tabia ya udokozi wa mboga. Akinukuliwa amesema, hawa watoto wana tabia ya udokozi. Ile siku nilipika mboga tukala usiku, tukaibakiza. Asubuhi nikatoka nikaenda kutembeza mboga, nikakuta wameikomba mboga yote. Ilikuwa ni mboga ya dagaa nilichanganya na nyanya chungu, na sasa nilikuwa nikiwaonya hawasikii. Siku hiyo nilishikwa na hasira. Mara ya kwanza niliwapiga, na ya pili, na hii ni mara ya tatu. Kulikuwa na jiko lililokuwa na moto ambako nilifanya kitendo hicho. Akizungumzia tukio hilo, mtendaji wa kata ya Ibinzamata Victor Kajuna amesema kuwa taarifa hizo amezipata siku ya jana kutoka kwa wananchi waliochukua jukumu la kuwabeba watoto hao na kuwapeleka katika ofisi za afisa mtendaji wa kata. Akinukuliwa amesema, majira ya saa 4 asubuhi niliwapokea wananchi kutoka mtaa wa Bugwandege. Walifika wakiwa wameongozana na mama mmoja pamoja na watoto wake wawili, wakieleza kuwa waliendelea kuwaona watoto hao wakiishi bila msaada. Diwani wa kata ya Ibinzamata Ezekiel Sabo ametoa wito wa kupinga matukio hayo, huku akiwaomba wananchi wa kata hiyo kuacha tabia hiyo kwa kutoa adhabu kali kwa watoto wao, kwani kwa kufanya hivyo ni ukatili. Kwa upande wake, afisa elimu kata ya Ibinzamata Macklin Shia ameomba wazazi na walezi kuacha tabia ya kutoa adhabu kubwa kwa watoto. Naye msaidizi wa kisheria kutoka shirika la Community Edification Organization kata ya Ibinzamata Robert Said amesema kitendo hicho ni ukatili wa kijinsia.